Darasa la saba na watoto wetu wote wameenda kidato cha kwanza. Lakini vile vile tunamshukuru zaidi Mwenyezi Mungu aliyetujalia neema ya kuwa na madini katika mkoa wa Mbeya, wilaya ya Chunya, ndiyo tunapata madini ya kutosha. Kwa kupitia waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Doto, tunaendelea vizuri na yale makandokando yaliyokuwa watu wakiishi kwa mazoea yote tumeyakomesha, hapa kazi tu. Mheshimiwa Doto, tunashirikiana naye vizuri kabisa, tunakwenda vizuri na sasa hivi wachimbaji wamekubali, wanakwenda na kasi ya awamu ya tano. Tunakwenda kufuata sheria na taratibu kuona kwamba sasa serikali na wananchi wote kwa ujumla tunakwenda kufaidika na madini ambayo Mungu ametujalia sisi Wanachunya. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kwa wilaya ya Chunya tuna tatizo sugu la maji, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa mwenye dhamana Profesa Mbarawa amefanya jitihada za kutosha, ameitendea haki jitihada za serikali ya awamu ya tano. Hivi ninavyoongea, tunatarajia mradi mkubwa sana wa maji wiki hii utafunguka. Huu mradi umegharimu milioni 992. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na pia tunamshukuru sana kiongozi uliyetupatia Profesa Mbarawa, anajitahidi kutendea haki. Tuna tatizo sugu la maji, lakini serikali haijawa kimya. Tunafanya kazi kwa kushirikiana sana, tutahakikisha tatizo hili linakwenda kumalizika. Mheshimiwa Rais, hayo ndiyo mambo mema ambayo Wanachunya unaona wamekuja kwa wingi sana, wamefurahishwa na shughuli zote zinazofanywa na serikali yako tukufu, serikali ya awamu ya tano, serikali inayotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chunya oye! Mheshimiwa Magufuli oye! Mheshimiwa Rais pamoja na wageni wote, karibuni sana wilaya ya Chunya.
Asante sana, naomba tumpigie makofi mengi na vigelegele.